Okoli, Okoli, fungua geti. Mlinzi akaenda kufungua. Basi kijana akapanda ndani, kaanza safari. Kabla hajatoka, sauti inatoka ndani, funga geti, funga. Mlinzi akafunga pale. Hivi uko sawa wewe? Usifanye hivi tena baba. Nisifanye nini? Fungua geti. Ukifungua geti, hata kwa bahati mbaya hautapoteza tu kazi yako, bali hata maisha yako. Basi pale wakawa wanaendelea kusemana baba na mtoto. Mama akaja pale, mnafanya nini jamani? Mbona ni mapema sana? Shida ni mtoto wako Gabriel hataki kunisikiliza ninachosema, na wewe ongea na mtoto wako, sababu anavuka mipaka yake. Inaonekana hapa kati kuna kitu hawaelewani kati ya baba na mtoto. Basi mzee akamwambia mlinzi kuwa akifungua geti akaruhusu kutoka atamalizia njaa zake zote kwake, alafu akaondoka. Tukiachana kwenye jumba la kishua, huku upande wa pili kuna hospitali, na leo kulikuwa kuna mazungumzo ya muhimu kati ya dokta mkuu na msaidizi wake ambaye anaitwa Dokta Sara. Basi baada ya mazungumzo ametoka pale akakutana na dokta mwingine anaitwa Dokta Amos. Akawa anauliza, naona umetoka kukutana na MD, niambie basi mmezungumza nini? Fanya mambo yako bwana, tunafuatiliana. Basi Dokta Sara akaondoka pale. Tunarudishwa ushuani. Leo Gabriel amekaa zake anapiga gitaa, mara ghafla akaingia baba yake. Hii ovyo kabisa, akampokonya na gitaa lenyewe. Unafanya nini sasa baba? Nafanya nini nini? Unataka kubadilisha nyumba yangu kuwa studio eh? Alafu mbona kama umekaa hapo hujajiandaa? Nijiandae ndio mimi siendi kokote pale. Sasa kama hutaki kwenda mahali, umerudi kufanya nini nyumbani? Nimekuja kupumzika na kufanya muziki. Pale pale mama akaingia. Mbona mnapiga kelele jamani? Baba akaendelea, na kuonya wewe mtoto. Nimekwambia na kuonya na nakupa dakika 15. Usipobadili nguo kwenda kwenye kampuni, nitakufanya kitu ambacho utajutia nakwambia. Kumbe tunagundua kuwa makelele yote wanayopigania baba na mtoto ni swala la kampuni. Basi baba akaondoka kwa mikwala yote pale. Sasa baada ya kutoka pale, mzee akaenda kukaa sebleni. Mama akaja, hivi kilitokea nini kati yako na Gabriel? Kwani wewe si mwanao? Nenda kamuulize. Basi mama akaendelea kumwambia, ukiachana na yote haya, yule ni mtoto wetu, tumwachie afanye anachotaka. Na vipi kuhusu kampuni? Hela zote nilizotumia kumsomesha, unajua lengo lake ni nini? Lazima aje kwenye kampuni ajue mambo yanavyoenda, ili baadaye aje kuwa mwongozaji. Sitosikiliza chochote zaidi ya hilo, nishasema. Yani amekuwa mkali kabisa. Sasa kesho yake Gabriel kaenda supermarket kununua bidhaa. Sasa baadaye kesho akamwomba kadi ili alipe, lakini kaa inakataa. Mister, inakataa. Hem, jaribu tena. Akajaribu, Mister, bado inakataa. Basi akaangalia kwenye simu, baba yake kasimamisha kadi matumizi, hawezi fanya lolote. Akaondoka. Kufika nyumbani akakutana na baba yake. Leo nimeenda kununua vitu lakini siwezi kulipia, umesimamisha matumizi. Hasa kipi kibaya? Afu unaongeaje na babako hivyo? Na ukitaka kufaidi mafanikio haya inabidi ufuate sheria zangu, hivi unanielewa? Na usizungumze ninapokusemesha. Baba akawa mkali, hataki kusikia lolote lile. Na kama hutaki kwenda kwenye kampuni hutopata kitu. Afu nipe funguo za gari, nipe funguo nimekwambia. Akampokonya pale funguo. Gabriel akawa anaondoka. Simama, na kama ukitaka hizi funguo tena inabidi uende kwenye kampuni na ufuate sheria zangu zote ninazokuambia. Basi Gabriel akaondoka. Baadaye baba yake Gabriel ambaye kwa jina lingine ni Chifu alikuwa anaongea na simu. Mkewe akamfuata, Chifu, hivi unajua mtoto hajarudi mpaka muda huu? Iko ndicho kitu kilichokufanya usimamishe mazungumzo yangu ya kibiashara? Yule kashakuwa tayari, lazima arudi. Kabla hajamaliza simu ikawa inaita. Gabriel anapiga, lakini alivyopokea kapokea habari mbaya. Nini? Hospitali gani? Nitumie address nije sasa hivi tafadhali. Basi baada ya simu mama kauliza na akaambiwa kuwa nesi kapiga simu, Gabriel kapata ajali, yupo hospitalini. Basi inabidi wajiandae haraka aende. Na kukumbusha kubonyeza kialama cha kusubscribe na vile vile usisahau kubonyeza ki like button hapo na vile vile kucomment. Hii ni Sefu Recap. Oh Mungu wangu, oh Mungu wangu, pole. Mama alikuwa anambembeleza mwanae. Hapo hapo chifu akaanza ngonjera zake. Unajua ili janga umejitakia mwenyewe. Najua baba ulipenda mimi nife. Hivi unasikia unachosema? Unasikia kauli zake anazoongea hapa? Basi chifu akaanza kufoka pale. Na hapo ukipona lazima uende kwenye kampuni na kwambia. Bora nibaki hospitali kuliko kwenda huko.
Yaani mtoto alikuwa hataki chochote kile kuhusu kampuni. Kwa hasira chifu akatoka pale, akabaki mama. Hivi mnajua matatizo yenu yanatufanya sisi wengine tuingie kwenye shida, alimwambia mwanaye hivyo. Lakini mtoto akaishia kumwambia mama yake aende, anataka kupumzika akiwa mwenyewe kabisa, hahitaji usimamizi wa yoyote yule, peke yake anaweza kujisimamia. Basi kesho yake taarifa inakuja kwa MD kuwa mgonjwa ambaye ni Gabriel amekataa kutumia dawa na kutibiwa toka muda aliolazwa. Basi MD akauliza, nani yupo kwenye zamu? Yupo Dr. Amos, lakini nilivyomwambia akakataa kabisa. Ah, basi nitamwandikia maelezo apeleke hospitali nyingine, sisi hatutaki michezo kama hiyo. Sawa madam. Akaondoka. Sasa baadaye akamwita baba yake na kumweleza kuwa mtoto wake amekataa kupata matibabu tokea jana, hivi inabidi amtoe. Hasa babake akalazimisha kuwa asitoke, aendelee hapa hapa, atampa kiasi chochote cha pesa. Basi MD akakubali, kamwandikia benki namba, kampa ili apewe pesa. Sasa hapa alipolazwa Gabriel, amekuja dokta ambaye ni Sara, akaanza kumuuliza maswali, lakini mwamba anamwangalia tu afu kimya. Wewe si nimekuuliza? Akaanza ita nesi, Nestiti, Nestiti. Sasa Nestiti alipofika akamuuliza, kwa nini hukuniambia kuwa mgonjwa wangu ni bubu na kiziwi? Kadakia Gabriel, nani bubu na kiziwi? Unipumu kabisa. Oh, kumbe unajua kuongea ila ujeuri eh? Basi inabidi nikupe dawa. Sitaki dawa, nimekwambia na sipendi. Basi Dr. Sara akatoka kumwelezea MD kuwa tabia ya mgonjwa ni kukataa dawa. Ila MD akamsisitiza kuwa inabidi afanye kila njia amtibie, sababu pesa nyingi kapewa sababu ya huyo, kwa hiyo lazima amtibie. Dr. Sara akatoka pale. Kufika kwa mgonjwa, hali yake mbaya, inabidi wamchome sindano ya kushusha hali yake ya mwili, lakini mwamba anagoma kabisa kuchoma sindano. Basi Dr. Sara akatoka, kaja na wheelchair. Aya, mchukueni huyo tukamkate miguu, mchukueni tafadhali, na waomba msinikate miguu, nitakubali dawa na nitafanya kila kitu itachosema. Ah, kama hivyo mwacheni. Basi akaendelea kumtibia. Sasa huku kwa baba yake kapokea simu ya ofisini, inabidi wakafanya uchaguzi wa kumchagua msimamizi ajaye, sababu mtoto wake hajawahi kuwasili hata mara moja. Basi mzee akawaambia kuwa uchaguzi usifanyike, yeye atamshauri aje atakuja. Basi viongozi wengine wakakubali kuwa wanamsubiri, lakini kumbuka kuwa mtoto yeye hapendi mambo ya kampuni kabisa. Hasa sijui itakuwaje hapa, baba anataka, mtoto hataki, nani atashinda? Tutajua mwishoni. Hasa baada ya muda kupita, Gabriel ikabidi ahamishwe akapatiwe matibabu yake nyumbani na muuguzi wake atakuwa Dr. Sara. Basi wakawasili hadi pale. Mama, mkono wangu umefanya nini tena? Subiri nikuletee sindano. Alivyoleta nishapona. Kumbe anamtania bwana. Ah, unaitania eh? Nitakuchoma, nitakuchoma. Akawa anamtisha pale. Sasa leo Dr. Sara akaanza kumwambia, hivi unaleta masiara kwenye kazi za watu eh? Mbona sielewi? Kwani mimi siumwi au? Sio hivyo, wewe ni mzima kabisa, umeshapona. Sina haja tena ya kubaki humu. Homa yako imepona tayari, umepona. Lakini Gabriel akawa anasema tu kuwa yeye bado hajapona, yani bado anaumwa, sio wa kupona leo hata kesho. Na akamwambia tu kuwa kama akiendelea kumfokea atamwambia MD wake. Basi Dr. Sara inabidi awe mkimya, funga mdomo wako. Leo siku nyingine kumeamka na kizaazaa kwenye hii nyumba, inabidi umwambie mwanao, inabidi umwambie mwanao lazima aende kwenye kampuni, nasema, na kama hataki basi atoke hapa haraka sana. Kwanza unabaki kujiuza mguu na mkono tu, hamna akili kabisa yani. Afu chifu akaondoka huku anamsindikiza na maneno yani, mimi naongea kila siku lakini anisikii, mtoto gani huyu? Akaondoka pale mzee. Sasa baadaye usiku Dr. Sara akiwa amelala, Gabriel anapiga akampa habari ya kushtua kabisa, inabidi atoke akamwangalia. Sasa kufika pale, umeniitia nini? Wewe umejuaje kama nimekuita? Mimi nilikuwa na chati hapa, lakini shingo yangu inauma. Dr. Sara, mimi niache nikalale huko. Ah, unaondoka eh? Ikiwa mgonjwa anaumwa eh? Namwambia MD. Ah, eh? Akaja pale akaanza kumkunja, niache, niache inauma. Dr. Sara akaondoka. Sasa siku zilivyozidi kwenda na hali ya mgonjwa ikazidi kuwa shari, wakawa wanatoka wanatembea wanapiga stori utani hapa na pale, lakini mama akawafuma, akaona ule ukaribu uliokuwa kati yao.
Lakini akapotezea. Baada ya siku nyingi kupita, Dr. Sara akawa anavaa na kawaida, akawa anamuuliza Gabriel, hivi chaguo lako ni nini, mziki au kwenye kampuni? Dogo akachagua mziki, lakini wewe ndiyo kwanza una miaka 19, unaweza fanya mziki huku ukiwa unasoma na ukamridhisha baba yako kwenda kwenye kampuni na ukaendelea vizuri tuna maisha. Yaani unaweza fanya vyote vitu vitatu kwa wakati mmoja. Oh, nzuri. Afu sikufikiria hilo kabisa. Gabriel baada ya kusikia ushauri ule akamkumbatia kwa furaha. Mara pale pale mzee akaingia. Nini kinaendelea hapa nauliza? Kumbe ulikuwa unajifunza kufanya mambo haya kwa mwanangu eh? Yaani mzee kazania vibaya kabisa na hajataka kuuliza alichokiona ndicho iko anachozani. Baadaye mzee akawa amekaa, Dr. Sara akafika. Naomba unisamehe sana. Mara ghafla simu inaingia, MD anampigia, akapewa maagizo na akayakubali. Chifu akamuuliza, huyo ni MD yako eh? Ndiyo. Amekwambiaje? Kaniambia nirudi hospitali nikaendelee na kazi zingine. Nimemwambia kila kitu ulichofanya hapa. Yaani mzee kiufupi kamchongea kabisa. Basi Sera akatoka, akaenda akakusanya nguo zake. Gabriel akajitahidi kabisa kumbembeleza ili mradi abaki, lakini hakufanikiwa. Dr. Sara akaondoka. Kufika hospitali, mashtaka yakaanza kusomwa. Nimeambiwa kila kitu ulichofanya huko. Dr. Sara akakubali na kuomba msamaha tu na kumwambia kuwa hatarudia tena. Madam, naweza kwenda? Ndiyo. Basi Sara akaondoka. Upande wa dogo huku akawa elewi, kila muda akikaa anamkumbuka Dr. Sara, yaani anaona kama akaanza kupata furaha afu mara ghafla inakata, mawazo chungu mzima kwa. Na hapo hapo mamake akaja kumpa taarifa kuwa inabidi asafiri kikazi, hana muda tena wa kukaa hapa. Dogo alijitahidi kupinga ila ikashindikana. Tutaonana nitakaporudi. Yaani mama ndo kaondoka. Sasa siku ya leo Gabriel kaja hospitali kumfuata Dr. Sara. Mara Dr. Amos akafika. Nataka nikuulize, je, unaumwa? Nipo hapa nina mazungumzo na Dr. Sara. Dr. Sara, mimi mwenyewe ni daktari, unaweza zungumza na mimi. Akawa anamlazimisha ongee na yeye. Dr. Sara akafika pale pale, tafadhali njoo huku na mimi. Akaanza kujiongeza, ah, amefika, anaweza kwenda naye, lakini akawa na mind dogo, anaona nataka mnyang'anye tungi lake mdomoni. Sasa baada ya mazungumzo kule, ikambidi aje kuongea na baba yake. Mara ghafla anamkuta yupo chini anaumwa vibaya yani. Kampeleka hospitali, baba akawa anatoa maelezo kuwa yeye anaumwa sana na sio wa kupona. Aliambiwa kafanye surgery, lakini hakufanya hivyo, yeye lazima afe tu, iwe isiwe. Gabriel alisikia akaanza kuuliza, baba, hivi kwa nini ulituficha muda wote ukusema? Lakini akamwambia kuwa ni hivyo na inabidi hata mama yake asimwambie, ibaki kwa siri yake. Sasa baada ya pale akaenda kuonana na Dr. Sara, lakini alikuwa mnyonge sana. Gabriel, mbona hapo hivyo? Nini shida? Baba anaumwa sana na ana ugonjwa wa muda, lakini hakusema na kaniambia na mimi kuwa hata mama nisimwambie, na kwa maelezo yake anasema kuwa hawezi kupona kabisa. Basi Dr. Sara akamwambia kuwa ataenda kumpima na kujua tatizo ili ikiwezekana wamsaidie, hakuna kukata tamaa, na akamwambia kuwa inabidi aamini tu kuwa baba yake atakuwa sawa. Sasa kurudi hospitali, Dr. Sara alimpima na wakakutana wote. Haya, toa majibu ya vipimo vyako. Kwa mujibu nilivyokupima inaonekana hauna matatizo yoyote. Baba akawa elewi. Sema tena, hauna matatizo yoyote. Sasa kama sina, mbona dalili zote nilikuwa nazo? Ulikuwa unajipa pressure tu mwenyewe, lakini kiukweli hauna tatizo. Basi chifu akafurahi sana, na pale pale Gabriel akaingizia swala waliokuwa wakigombana kila siku, amekubali kwenda kwenye kampuni. Basi baba baada ya kusikia hivyo, furaha ikazidi mara mbili. Basi baada ya siku kupita, Gabriel akawa anaenda kwenye kampuni pale na maisha yakawa yanasonga mbele. Na hii ndio mwisho wa sinema yetu ya leo, na kukumbusha kubonyeza kilama cha kusubscribe, kulike, comment na kushare, ili mradi wa mwanafamilia wa chaneli hii. Hii ni Sefu Recap na chao.